Kuonekana kama wote hawajaenda shule, kama mnazo humu. Kumbe wana akili. Kaka, wamleta Manzoki kwa mwenyekiti wa uchaguzi. Manzoki ni anaweza kuwa mwenyekiti wa uchaguzi, anaweza au ni mchezaji?
Manzoki ni mchezaji.
Kama mwenyekiti wa uchaguzi anachagua mshindi awe nani? Unaelewa hiyo akili eh?
Kwa ina maana yule Manzoki alimleta Mangungu?
Kaka, nyinyi waandishi simesema wamemleta, wamesema tumeshindwa kumsajili Manzoki kwa ajili ya kucheza, mkamleta
Alimleta Mangungu, mimi nachokitaka kwa sababu usiseme
amemleta Mangungu. Brother, wakachukua mpaka gari la Simba Princess hapa na news. Simba Queens hapa kaja nalo. Walikuwa na gari ameliuza. Wakachukua gari la Simba Queens, wakaweka wachezaji, wakaja nalo hapa. Wakamleta Manzoki na mashabiki ya Simba kwa marofa wanaanza kupiga makofi hapa uwanjani na kuna chaguzi kupiga makofi. Yaani wanafurahia eti Manzoki kwa mwenyekiti, awafurahi Manzoki kwa mchezaji wa ndani. Sasa hizo ni akili na matope. Hawaangalii magoli, wanaangalia head to head kama ligi ya Hispania. Ndio tafsiri moja. Yaani tukifungana, si ndio? Tunaangalia head to head. Kaka, timu ambayo nimeifunga mara nyingi duniani tokea kuumbwa ni Madunduka FC. Ndio timu ambayo nimeifunga na timu ambayo nimefunga magoli mengi duniani Madunduka FC. Kwa raundi ya pili na mkunguta. Umeelewa? Achana na hivyo. Mimi nimekutana raundi ya pili nakutana na nani? Ambao ni title contender. Yeye anakutana na Yefu Mbalali. Tuko hapa na kuhakikishia. Tafuta shabiki yoyote, mimi naika shilingi 100,000, yeye ka shilingi 1,000. Hachomoki Mbalali. Anaenda utaweka wewe ni shabiki kwani?
mimi nitaweka 1000. Ah, mimi
Neno nimesema tafuta shabiki yoyote.
Ah, shabiki.
Wewe ni mwandishi.
Ah, mimi sio shabiki.
Wewe ni mwandishi, si ndio?
Mimi sio shabiki. Nitakutafutia shabiki.
Eh, mimi naika laki moja, tafuta shabiki, naika 100,000 kwa shilingi 1,000. Anaenda kukutana na Namungo Ruangwa. Amejitahidi sare. Pale na Mtibwa tongea mwaka 98 hajawahi kuwafunga Manungu. Akijitahidi ni sare. Si unanielewa? Mimi nakutana na nani? Nakutana na Geita hapa na kunguta. Nakutana na Mbeya City na kunguta, nakutana na Prison na kunguta. Nakutana na Madunduka wa Simba na kunguta. Tena kaka.
Kwani Geita si ushakutana naye? Au bado?
Raundi ya pili bado.
Raundi ya pili bado.
Eh, kaka nakwambia kitu kimoja, si ndio? Tunaenda hapa. Kwa hiyo nani tumekiona cha Madunduka na changu. Mimi naongoza ligi hiyo nafasi ya pili.
Madunduka ndo nani?
Kaka, Madunduka kwa nini? Si Mzalamu ndo wenyewe amesema. Mzalamu mwenyewe ndo amesema jita yenyewe, sisi Madunduka. Si kwa nini mimi ndo nimesema?
Mzalamu wa Simba?
Mzalamu wa Simba wenyewe akasema kwamba kule kwa sasa huko Zanzibar. Akasema hii Simba Madunduka akina Shamshamu wakina Oko akata mashamshamu ushasahau. Wenyewe ndio wamejiita Madundu. Ah, kwa mfano Ismail Danlage alivyoenda kwenye kikao pale polisi alivuta mambumu. Mimi sisi tumeita mambumu. Tuseme kweli. Yule nani wa nani yule komando wa Simba kwa nani wa Simba anakaa kibao rafiki yako ule. Ah, akawa mwenyekiti wa Simba.
Yupi? Ah, mwache usimtaje maanake ukimtaja sana itakuwa nani.
Eh, of course aliota Mabamedi. Kwani
Sababu huo msemo ni msemo ambao kidogo na nani.
hauna basi hata si ndio alita Mabamedi, si ndio?
Usimtaje.
Kwa hiyo sisi tumaita sisi. Ah, juzi amekuja na basi panaingia kinyume nyume, si ndio? Ukiita kinyume FC utakosea.
Kwani lile basi lilianzia hapa?
Kaka, limeanzia kule Rivers kule mpaka huku mpaka amekuja tai. Ukiita kinyume FC nitakuwa nakosea.
Ila inasemekana kwamba pale njia kidogo ilikuwa nani wakati ilikuwa ni njia ya kugeuka tu.
Kaka brother, si bahati mbaya, bahati nzuri Mama Samia kajitahidi sana kutoa elimu bure, sawa? Yaani hahitaji elimu hata ya darasani. Elimu tu ya kawaida tu ambayo Mungu akakuzalia nayo, si ndio? Barabara hamna nini. Ngome kwa imani zao za kishirikina. Ndio kama kufanya vile. Kwani mara ya kwanza hii amekuja na basi Mbeya kule. Dede Michael akakamatwa na unga uwanja na kamwaga. Aya, tuachane na ile basi. South Africa anacheza na Orlando. So amechoma uwanja, wanaloga hadharani na kafa wakapiga faini dola 10,000, milioni 23. Unajua ushirikina. Kwa hizi zote ni upuzi ambazo ni primitive, yani anaona kiza kizama mambo yao ambao wanafanya. Sisi tunamwambia pamoja na changamoto hizo zao zote, si ndio? Lakini kiini cha Simba, tatizo la Simba lazima mjue brother.
Changamoto nini?
Tatizo la Simba ni uongozi. Mangungu mwanasiasa, Mo mwanasiasa, Triagen naye atagombania ubunge, ni mwanasiasa. Sasa wanafanya mashabiki wa Simba wote akina Mchekenje Jeala, wakina France kutoka kule Canada, wakina Zikipa Mbakalo kule Ubungo, wakina mzee wa Saluti kuonekana kama wote hawajaenda shule, kama mnazo humu. Kumbe wana akili. Kaka, wamleta Manzoki kwa mwenyekiti wa uchaguzi. Manzoki ni anaweza kuwa mwenyekiti wa uchaguzi, anaweza au ni mchezaji?
Manzoki ni mchezaji.
Kama mwenyekiti wa uchaguzi anachagua mshindi awe nani? Unaelewa hiyo akili eh?
Kwa ina maana yule Manzoki alimleta Mangungu?
Kaka, nyinyi waandishi simesema wamemleta, wamesema tumeshindwa kumsajili Manzoki kwa ajili ya kucheza, mkamleta
Alimleta Mangungu, mimi nachokitaka kwa sababu usiseme.
amemleta Mangungu. Brother, wakachukua mpaka gari la Simba Princess hapa na news. Simba Queens hapa kaja nalo. Walikuwa na gari ameliuza. Wakachukua gari la Simba Queens, wakaweka wachezaji, wakaja nalo hapa.
Wakamleta Manzoki na mashabiki ya Simba kwa malofa wanaanza kupiga makofi hapa uwanjani na kuna chaguzi kupiga makofi. Yaani wanafurahia ati Manzoki wa mwenyekiti, hawafurahii Manzoki wa mchezaji wa ndani. Sasa hizo ni akili na matope. Na hizo sasa taswira yake ni nini? Kuwa wachezaji wazuri wangetakiwa wasajili, wangesajili wachezaji wazuri asingetokea haya.
Ila ya takwimu nasikia hata kuna nchi fulani ilishawahi kutokea.
Ipi?
Hiyo masuala ya mchezaji kuwa pia nani ni mcha nani wa kule.
Sasa tunasikia sasa tunazungumza hapa katika hali za Tanzania, si ndivyo? Yaani sisi mashabiki wa Malunuka wasionekana malofa yake ndio hivyo. Si umeelewa? Yaani kwa mfano mimi msichana wangu ni mshabiki wa Simba. Anakonda kwa ajili ya upuuzi wa viongozi wa kwa mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wadina kule juu kule. Si ndio? Yule Mangungu, kwa sababu Mangungu ndio wenye hisa asilimia 51, si ndio hivyo? Mo Dewji na Trageni na asilimia 49. Kwa asilimia 51 si wanachama na mashabiki? Kwa hao ndo wana nguvu kuliko asilimia 49. Kwa kina Kemzwanda, kina pasi milioni, pasi Ulaya, sio kina Mzalamu, umeelewa? Wanatakiwa waungane, waondoe waongoze asilimia 51. Wakiondoa ule pale ule 49 hautakuwepo na hautakuwa na nguvu. Basi mmeshindwa kutoa asilimia 51, si ndio? Hii basi na ule ambaye anatoa pesa. Kama anatoa pesa ameleta sawa dogo, huyo maana yake sana pesa. Analeta pesa na ameleta siku Kibnenga, analeta Okwa, Oktala, Watala, Dejani. Unaelewa? Wanamleta zile takataka zile, si ndio? Mdili na huyo mtu wa juu, mtadili naye vipi? Sasa hii inaitwa mbinu ya kisayansi. Mtadili naye vipi, si ndio? Sasa nauza kiberiti. Gomeni kuna kiberiti. Vyozi kiwandani. Sasa nauza magunia. Gomeni kuna magunia. Sasa nauza maji. Maji si 500, si 600. Hacha kuna maji ya 600, nunua ndoo yako, nunua maji ya shilingi 100 ndani unakunywa. Atatoa pesa za usajili. Lakini mkiacha wafanye upuuzi, kaka, kutachukua ubingwa ligi kuu, ubingwa wa shirikisho na ngao ya jamii miaka 10 mfululizo mpaka Mama Samia aondoke madarakani. Hilo cha muhimu, mwisho wa ligi tuangalie na pointi tunadili kuangalia na pointi ya tuangalie tumecheza kucha vizuri inajulikana ni nani atuzidi position. Hata wao position tumewazidi. Timu gani ametuzidi katika bara ya Afrika? Sio katika ligi kuu, hata barani Afrika timu gani ambayo imekuja ametuzidi? Mwarabu tumwazidi kule, tumwazidi Mazembe tumwazidi. Wale Al Ahly watutoa tumwazidi hapa, tumwazidi kule. Ni nani atuzidi? Kwa hata wana Yanga wanafahamu kuwa pira lile ni pira lao. Siku moja ambaye kazini hawezi kuondoa mambo mema yote ya kazi. Si umeelewa? Yani kama umeona mchezo vibaya, mimi nimeona pia vizuri kwa sababu KMC tulichukua kosi ya pili tuanzisha nacho. Au ukiona akapiga goli 1-0.
Nimekiona.
Kocha akasema nishapata pointi 3, relax. Wachezaji wale ambao wameingia pinja pili wa kufungua mwili badala ya mechi, si ndio? Ndio hivyo. Yaani kama KMC sisi kama tungekuwa tuna roho mbaya, ile kosi la Mazembe tungeanzisha. Kaka KMC tungempiga kono la nyani goli 5 goli 10. Lakini kwa sababu kaka, yani kama kocha angekuwa na roho mbaya, viongozi akasema hapana tuna roho mbaya. Ile kosi la TP Mazembe tungeliangusha KMC ningeanza. Kaka kono la nyani goli 5.
Kuna wanyani ndo kono gani?
Sikono la nyani goli 5, kono la nyani hili.
Ah, kuna wanyani goli tano. Kwani wewe si mbona una nani una vidole vitano?
Kaka, kono la nyani goli hao tungepiga goli 10. Hao tungempiga miguu ya bajaji goli 3, hao tungempiga na new. Kina new hapa, hii kinoa pale goli 4. Kwa sababu KMC ni watoto wa mjini na sisi ni watoto wa mjini, ni ndugu zetu. Tumepiga kimoja cha afya ndio inavyotakiwa. Mbona mnakuwa kama vijana siku hizi bwana nyinyi?
Haya, sama ni Mazembe na Bamako sasa.
Atamaniki. Kaka, Mazembe wako nafasi ya 7 barani Afrika. Katika Power Cup of Rankings wako nafasi ya pili. Umeelewa? Katika zile timu ambazo zenye nguvu kuchukua ubingwa wa shirikisho wako nafasi ngapi? Bamako barani Afrika wako nafasi ya 80. Umeelewa? Katika Power Cup of Rankings wako wanashika mkia.
Yanga.
Yanga brother. Nyinyi waandishi mbona mko? Yanga katika Power Cup of Rankings tuko nafasi ya 4. Ameanza Pyramid, ameanza Mazembe, amekuja Asiki, amekuja Yanga. Umeelewa? Hiyo maana yake ni timu kubwa brother, nimekwambia hivi, tumetoa wachezaji 4. Amna timu yote barani Afrika imetoa hivyo vitu. Mnashindwa kuelewa. Sisi tumetoa mkubwa kabla Afrika ni kule kwao. Barani Afrika mna anachofanya hivi. Sio barani Afrika, Tanzania hakuna. Jangwa Sahara nchi zote, chukua Kenya, Uganda, Malawi, si hakuna anachofanya kama hicho zaidi ya Yanga. Unataka ukubwa gani brother? Wachezaji 4 ndani ya wiki. Yaani ndani ya wiki mbili kosi cha CAF tumetoa wachezaji 4. Hamna timu yote barani Afrika ambayo imetoa hivyo. Tunasema Yanga timu ndogo brother. Yaani unaona CAF 8 na 8 najua kama Yanga timu kubwa. Kaka tuna makombe 80. Ndio tunaongoza katika nchi zote za Jangwa Sahara. Yaani ukiacha National Army ya makombe mengi, ukiacha wale St George ya makombe mengi, inafuata Yanga. Barani Afrika. Unasemaje timu ndogo? Makombe 80. Timu ndogo unasemaje brother? Timu ambayo imefunga timu zote Katika hizi hapa Tanzania hapa hizo timu zote unazozijua nimezifunga mara nyingi. Ni Yanga. Yanga ndio timu ndogo brother. Na timu ambayo tumefunga mara nyingi ni Simba. Unasema ni timu ndogo. Timu ambayo imeshiriki makombe mengi ya klabu bingwa hatua 16 bora ni Yanga mara 9. Madunduko ameshinda mara 6. Yanga ameshiriki makombe mengi, kombe ya shirikisho hatua makundi mara 3 mfululizo. 2016 16 ameshiriki kama nakumbuka, si ndio? Ya kina nani? Ya kina Kamba Tena ya chini ya Hansi. 2017 ameshiriki, 17 18 ameshiriki Mwinzaela. Na leo tumeshiriki mara 3. Simba mara hii. Sisi brother. Wewe vipi? Si timu kubwa brother.
Sasa bwana teacher.